Haya, tuanze kipindi chetu moja kwa moja. Tunaanza bila shaka na taarifa ya kuhuzunisha, kwani hapo jana siku ya Jumatano usiku tuliweza kumpoteza bwana shabiki nambari 1 wa timu ya taifa. Pale kwenye picha zako unamzungumzia nani? Huyu ni Isaac Juma. Mtazamaji, ameweza kuonekana katika viwanja akinogesha zile mechi kwa kujitia rangi ya bila shaka nembo ya bendera ya taifa. Ameweza kuwa shabiki mkubwa katika mechi za ligi kuu ya soka nchini, zikiwemo mechi za bila shaka wana Ingwe FC Leopards. Mtazamaji, basi siku ya Jumatano aliweza kufariki baada ya kuuawa kwa wale ambao sasa hivi mmoja wao ametiwa mbaroni. Mtazamaji, Isaac Juma wengi wangemfahamu kwa mbwembwe zake, mashabiki kote kote, na bila shaka viongozi wa kisiasa wasiwe tu wale wa soka pekee wameweza kutuma rambirambi zao wakimuomboleza jinsi tu watamkosa katika uwanja wa soka nchini. Pia kando na mchezo wa soka bwana alikuwa ananogesha pia katika uwanja wa raga. Tuliweza kumshuhudia katika michuano ama msururu wa Safari Sevens akiweza kuhudhuria zile mechi mtazamaji, na pakubwa tutamkosa. Lakini hebu tusikize tu jinsi tu familia ilivyozungumza baada tu ya kujua kwamba Isaac Juma hayupo nasi tena.
Mambo kuhusu na shamba, na alikuwa mtu wa kusema wazi pia, ya? Hakuwa mtu wa kusikia jambo alafu anyamaze. Mimi angeniambia kijana wangu, mimi hapa napigwa vita, na watu wananipiga vita na watu nawajua, eh? Kwanza ni watu wa kiukoo wangu, of which kiundani pia wenyewe ndo wanajua.
Mtu wa mwisho mwenye nilimpigia na nikampata ni mama mwenye ametoka kuongea hapa. Huyu mama mwenye aliongea hapa mwanzo nafikiri. Ndio nilipata yeye nikamuuliza, akasema hata yeye ameogopa na ako ndani ya nyumba. Kiuno ilikatika. Kiuno yangu ilikatika, nikajisikia kwenda choo, nikaenda choo. Niliporudi tena nikashika simu. Simu ya kwanza mama akaniambia ati ushapokea chenye imetendeka? Ati hapana. FC ndiye ameuliwa. FC yupi? Ati Ngaiwa. Jameni, nilirudi tena choo mara ya pili. Juu ya haya, sababu gani huyu Juma amekuwa rafiki yangu hapa hii mtaani.
Kana miaka mingi Nakuru. Mimi nimetoka Nakuru kwa sababu ya ajali. Nimesikia kifo ya Juma saa 12 asubuhi. Nikastuka, nikaambia bibi yangu, ni nani huyu wanaongea? Nikajaribu kusikiza bado wanarudia tu. Nimetoka nyumbani kama bado redio inaongea tu Juma, Juma ameuliwa. Amechinjwa kama ng'ombe. Nimeshuka, nimeona ni ukweli kabisa. Damu ndio ile imejaa pale karibu na nyumba yake ya jikoni. Wameua kweli Juma. Nimekuta amepelekwa mochari. Mimi nimeshangaa sana. Kenya itusikize, ifuatilie wenye wameua Juma. Juma ananga mambo mengi, ana bibi mbili. Mimi najua, hata familia yake najua.
Bango nikiweza tu kusikiza familia wanavyozungumza, si familia pekee bali pia mashabiki na washikadau wote wa soka nchini. Tumempoteza shabiki nambari 1.
Naweza zungumza hivi. Isaac Juma alikuwa rafiki ya kila mtu. Naweza kumbuka kuna wakati mmoja nilikuwa namtumia kwa yale mashindano yangu ya Super 8, alikuwa akija kutoka Nakuru anakuja, anajipaka ile rangi zake.
Rangi zake vile.
Alichonifurahisha alikuwa akiweza kuzungumza lugha mbili, alikuwa akiweza kuzungumza Kijaluo na Kiluhya, na alikuwa hana hadui hata kidogo. Mtu yoyote ambaye alikuwa anamjua Juma alikuwa ni jamaa mcheshi sana. Alikuwa yeye lazima changamke, kila mara alikuwa mchangamfu. Ndio maana hata si Premier League peke yake, mara si rugby, hata zile mashindano ya mashule ulikuwa unampata Juma pale, Safaricom, Chapadimba, wapi, mashindano yote ambayo yalikuwepo katika labda hata kama ni sehemu gani, ungempata Juma pale. Alikuwa ni jamaa mchangamfu sana, na ile kuwepo kwake pale ilikuwa inachangamsha sana mashindano, ama kama kuna zile game za shule nini, hata stadium alikuwa anafurahia furahisha sana, manake anazunguka na ile sikuti, Harambee Stars ikicheza, amejipaka, amebeba bendera, ameingia pale kiwanjani. Wakati mmoja alienda mpaka Nigeria na ile kibuyu yake. Wa Nigeria wakadhani sasa huyu sasa ndio
Kenya tumebeba uganga.
mganga mwenyewe kabisa. Lakini Lakini ni jambo la kusikitisha sana, na mimi mwenyewe nimehuzunika, manake binafsi tulikuwa tunajuana, tumekuwa marafiki, na ni kitendo la kinyama sana, kitendo la kinyama sana sana. Nafikiri kama kulikuwa na ubishi wa ardhi ama ubishi wanavyosema kuna ubishi wa ardhi, nafikiri kuna vitengo kadhaa wa kadha kwenye serikali za kuweza kusuluhisha mambo kama hali, lakini hakuna mtu yote ana ruhusa ya kuweza kuchukua maisha ya mtu, hakuna hata kidogo, hata kidogo. Aliyefanya kile kitendo nafikiri sijui naweza sema nini, maanake tunasikia uchungu sana, tumeona kwenye mitandao kila mahali, kila mtu anamzungumzia Juma kwa vitu ambazo aliweza kufanya vitu vizuri kwa kuweza kuchangamsha viwanja.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo ningeomba tu Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, lakini waliofanya kile kitendo, sheria haki itende kwa familia yake, wale waliofanya vile pia waweze. Mimi husema Kenya kama kungeweza kuwa na capital punishment, ukiua pia wewe unyongwe, maanake hakuna haja kuacha familia na shida. Maanake juu ya ardhi peke yake, na ardhi tutawacha.
Naam, naam. Aba Prince, upande wako tumeona tayari uchunguzi unaendelea, DCI wameweza kumkamata mtu mmoja ambaye alihusika ama anatumiwa kuhusika katika mauaji haya, amefikishwa leo mahakamani. Lakini pakubwa, wewe kama shabiki mkubwa wa soka la humu nchini, kipi hasa unahisi kwamba kinafaa kifanyike katika mauaji haya?
Mberia, sitaki kurudia yale ambayo mwenzangu amesema. Ukiangalia nasema hivyo ni kwamba walikuwa marafiki na amepoteza mojawapo ya rafiki zake. Mimi kivyangu nadhani Kenya imepoteza mtu, sio familia tu ya Bwana Juma peke yake kwamba imepoteza.
Naam.
Kenya tumepoteza mtu. Unajua Mberia, kukuwa shabiki wa soka ama shabiki wa sport Kenya, unajua ni nini?
Na kujitolea. Unaacha mishemishe zako unakuja uwanjani, unajipaka rangi.
Kenya is very difficult, my friend. Kukua wewe unatoka Nakuru all the way mpaka unafuata mechi za Harambee Stars na za AFC hapa. And I'm even very surprised.
Wakati unatumia senti zako tu.
Mimi hata niko surprised that Harambee Stars and AFC kitu wangefanya tu ni kuandika kwenye mitandao peke yake ati RIP. They need to go there. Na mimi naomba sana hata wizara ya michezo na hizi timu zote na watu wote ambao tunapenda hii kandanda, tunapenda hii sport yetu ya Kenya, tushirikiane tuweze kuweka monument pale Kasarani ya Bwana Juma. Watu wataona wao ni kitu kidogo, ni kitu kidogo. Wewe ungeweza kufanya kitu ambacho Juma alikifanya. Juma alituonesha mfano.
Waeke mnara pale.
Alituonesha mfano wa jinsi tunafaa kushabikia soka yetu. Manake hata ukiangalia kwenye AFCON kuna wale majamaa wanakuja pale, kwaya zinakuja. Sisi hatuna hiyo kitu Kenya. Juma alituonesha. Na mimi nasema tuweke mnara wake pale. Tuweke hata kama ni kichwa peke yake kimechorwa kule, tuweke tuwe tunakumbuka kwamba Juma used to come here na alikuwa anatutumbuiza na alikuwa anatuongoza katika soka hii.
Alikuwa anatutumbuiza na alikuwa anatuongoza katika soka hili, jinsi tu wachambuzi wangu wanasema kwamba awekewe pale mnara wake ama sanamu ili tuweze kumkumbuka siku zote. Bila shaka makiwa kwa ndugu, familia na marafiki, na zaidi Mola ailaze roho yake pale Isaac Juma palipopema peponi. Tutakukosa zaidi sisi mashabiki wa shikadau na hata Kenya nzima kwa yale ambayo ulikuwa unachangia uwanjani kwa kunogesha zile mechi za FC Leopards na bila shaka timu ya taifa ya Harambee Stars. Mtazamaji.